Kutoa shukrani zangu za dhati kutoka moyoni kwa Shirika la Umoja wa Mataifa la Uhifadhi wa Mazingira UNEP kwa ufadhili wa kifedha katika mradi huu wa utafiti. Pia Secretariat ya Azimio la Nairobi, yaani Nairobi Convention Secretariat, ambao ndio msimamizi mkuu wa utekelezaji wa mradi wetu huu. Ninatoa shukrani zangu za dhati kwa waratibu wa mradi kutoka Baraza la Taifa la Usimamizi wa Mazingira, yaani NEMCO, lakini pia na chuo chetu kikuu cha Sokoine cha kilimo SUA. Tunawashukuru sana. Mmekuwa mkijitoa kwa kutekeleza mradi huu ambapo ni mojawapo ya miradi hii ya utunzaji wa mazingira katika nchi yetu hii ya Tanzania, lakini hususan katika mkakati mzima wa nchi za magharibi mwa ukanda wa bahari ya Hindi. Kadhalika, shukrani za kipekee ziwafikie washiriki wote katika mradi huu, yaani ninyi wananchi ambao mko hapa, wanafunzi wetu, lakini jumuiya zetu za maji. Ninatambua kazi kubwa ambayo mmekuwa mkiifanya katika kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira yetu na hususani vyanzo vya maji. Lakini katika kuona kwamba masuala ya mazingira kama vile umwagiliaji wa kilimo, umwagiliaji kilimo kando kando ya kingo za mito, ufugaji wa mifugo ndani ya kidakio cha Mto Mbarali na bonde la Rufiji pamoja na ongezeko la watu vinasimamiwa kwa uhifadhi kamilifu wa eneo la magharibi mwa ukanda wa bahari ya Hindi, na muhimu zaidi kwa ajili ya mtiririko endelevu wa maji kuelekea mradi wa kufua wa umeme wa Mwalimu Nyerere, yaani Mwalimu Nyerere Julius Hydropower Project. Naamini wote tunaifahamu. Kwa hiyo tuwapongeze sana hawa ndugu zetu ambao wamejitoa kindakindaki kuhakikisha kwamba mazingira yanatunzwa, si kutunza tu mazingira, lakini kwa kuendana na viwango vya kimataifa. Jamani, makofi kwao, kazi kubwa ambayo wanaenda wanaifanya.
Kofi.
Lakini ndugu zangu, kama tunavyofahamu, kuna masuala mengi ndani ya dakio la Mbarali kama vile ukataji wa miti ambao sisi ndo vinara wa kufanya hivi vitu. Tunakata miti, tunalima kilimo ndani ya kingo za mto alimaarufu kama vinyungu. Hapa nikitaka kumuinua kila mtu, karibu 80% tuliokaa hapa, kila mtu ana kinyungu chake. Uongo kweli? Tuna vinyungu na tunaona ufahari, naenda kulima kinyunguni, navuna kinyunguni. Hivi vyote sisi tunavifanya. Tunafuga pia katika maeneo ambayo ni vyanzo vya maji, tumekuwa tukilisha mifugo yetu kule na kunywesha, kitu ambacho kimsingi sio sahihi. Hivi vyote vinaenda kusababisha kupunguza ubora wa maji. Kwa hiyo sisi kama serikali hatutoruhusu, na mnajua tumekuwa tukifanya operation nyingi za kuhakikisha kwamba tunazuia hivi vyote ambavyo sisi tunavifanya ambavyo vinaathiri mazingira yetu. Kilimo cha kinyungu tumekuwa tukipiga vita kila siku, lakini pia sisi kama wilaya tumechukua jitihada za kufanya operation mbalimbali za kuhakikisha tunaondoa mazao ambayo mmeyalima katika vyanzo vya maji, lakini pia tumekuwa tukikata mabomba ambayo mmekuwa mkichepusha kwenda kumwagilia katika hayo maeneo mnayoyalima sio sahihi. Hatutaishia hapo tu, ndo kwanza kumekucha. Tutaendelea kufanya kazi hiyo, lakini pia tutachukua sheria stahiki kwa wale wote ambao wanafanya kinyume na sheria ya mazingira. Kwa hiyo ndugu zangu ambao mnalima kwenye vinyungu na mnafanya hizi shughuli ambazo sisi kama serikali tumekuwa tukizipinga, tunarudi tena kwa kasi ya ajabu. Mjiandae, mpo tayari kutupokea? Kwa hiyo tunaomba tuache. Sisi ndio watu pekee ambao tunazalisha maji kwa wingi, yanaenda mpaka huko Bahari Hindi ambapo tunaenda kuwa na mradi wetu mkubwa huo Mwalimu Nyerere. Ni sisi ndio tunaotegemea kuzalisha maji. Sasa kama sisi ndio tunaharibu hivi vyanzo vya maji, ina maana tunaenda kuangamiza taifa letu. Na sisi kama wasimamizi wa serikali, kama watu ambao tunasimamia sheria, hatutokubali kuona kwamba Wanging'ombe ndio tutakuwa kinara cha kuharibu vyanzo vya maji. Kama ambavyo wenzetu wamesema, utunzaji wa mazingira sio jukumu la serikali, ni jukumu la kila mmoja wetu aliyepo mahali hapa. Kwa pamoja tushirikiane kutunza vyanzo vya mazingira, lakini pia tuhakikishe kwamba Tunatunza vyanzo vya maji, tuheshimu kila tone la maji ambalo linapotea. Miaka 10 inayokuja, kama tutaendelea na tabia hizi za kukata miti ovyo, kulima kwenye vinyungu, kulisha mifugo katika vyanzo vya maji, tutakuwa na jangwa. Na sisi ajenda yetu ni kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa ya kijani, lakini Wanging'ombe tukiwa ni vinara wa kutunza vyanzo vya maji. Hapo vipi? Hapo vipi jamani? Tutatunza vyanzo vya maji, hatutatunza? Nimefurahi wenye viti wa vijiji wako mahali hapa, lakini pia waheshimiwa madiwani wapo hapa. Ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 20 mpaka 25 inatusisitiza kutunza vyanzo vya maji. Nitakushangaa wewe mwenyekiti wa kijiji ambaye unategemea 2024 tukupigie kura kukuchagua, leo hii ndo unakuwa kinara wa kuharibu vyanzo vya maji au wa kutotunza mazingira. Kwa kweli tunaomba tuisimamie ilani ya Chama cha Mapinduzi, na sisi viongozi tuwe vinara kweli kweli wa kuhakikisha tunatunza mazingira. Hapo vipi? Mazingira tutatunza, hatutunzi?
Tutatunza.
Lakini pia niwakumbushe, tumeweka sheria katika vikao vyetu vyote, kuanzia mkutano wa kijiji, kuanzia kamaka zetu, kwamba ajenda ya kutunza mazingira ni ajenda ya kudumu katika vikao vyetu, kuhakikisha kwamba Wanging'ombe tunatunza mazingira, lakini pia tunazalisha maji kwa wingi ambayo yataenda kusaidia katika shughuli mbalimbali katika nchi yetu, ikiwemo swala la umeme na masuala mbalimbali. Kwa hiyo wenye viti wangu wa Kamaka wako hapa, waheshimiwa madiwani, najua mnawakilisha madiwani wote wa wilaya ya Wanging'ombe, lakini pia watendaji wa kata ambao ndio makatibu wa Kamaka mko hapa. Tuhakikishe ajenda ya utunzaji mazingira inakuwa ni ajenda ya kudumu katika vikao vyetu, watendaji wa vijiji katika mikutano yetu hile ambayo wananchi wengi hawakosi ya kusoma mapato na matumizi, tuhakikishe ajenda ya mazingira inazungumzwa pale. Tuna wataalamu wengi kwa maeneo ambayo mnaona kuna utata, halmashauri yetu ina wataalamu, tuna wataalamu kutoka mamlaka za maji, tuna wataalamu kutoka TFS, tuna wataalamu kutoka RUWASA. Waalikeni katika vikao hivi ili waje kutoa elimu. Elimu hii ni pana, ninyi wenyewe ni mashahidi, mmeona viongozi wamezungumza hapa. Tunatamani kuendelea kusikiliza, lakini muda hautoshi, ila fursa tunazo za kualika wataalamu hawa katika vikao vyetu kuhakikisha kwamba wote tunakuwa na uelewa wa pamoja katika kutunza mazingira yetu. Naamini tutafanya hivyo, si ndio? Tuna sheria zetu za mita 60 kulima kutoka kwenye vyanzo vya maji.
Ndio.
Huwa tunadharau au saa zingine tunapuuza. Jamani, tunakuja kwa kasi ya ajabu. Tunakuja kufanya operation, tujiandae. Kama wao umelima kwenye vinyungu, unakata miti ovyo, unaweka mifugo yako katika maeneo hayo, kwa kweli jiandae. Tunakuja na tutafumba macho, sheria itachukua mkondo wake.